Yes, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa rapa kutokea kule Marekani au rappers wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa kutokea nchi ya Marekani, nikikwambia msanii Nipsey ni mmoja kati ya wasanii ambao pia walikuwa wanafanya poa, lakini pia marapa ambao wameweka industry ya muziki wa rap katika nchi ya Marekani kufika sehemu nzuri kabisa. Lakini tunakumbuka kwamba bana mwezi wa tatu tarehe 31 mwaka 2019 ndipo kifo chake ambapo kiliweza kutokea, na alikufa kwa kupigwa risasi katika moja kati ya maduka yake ambayo yanapatikana kule nchini Marekani. Aliweza kupigwa risasi na kuweza kufariki. Lakini bana, kwa sasa hivi imeweza kutoka taarifa kuhusiana na masuala mazima ya mirathi na mali zake ambazo alikuwa anazimiliki bwana Nipsey. Sasa naomba aliweza kueleza marehemu Nipsey Hussle bana ambaye alikuwa anapatikana nchini London huko, anaweza kutokea, atapokea bana dola za Kimarekani milioni 5.6, na huyu ninamaanisha kwamba ni Lauren London, mke halali kabisa wa Nipsey ambaye ni rapa huyo kutokea kule Marekani, kwamba atapewa shilingi za Kitanzania ni kama bilioni 13, lakini kwa dola ni dola milioni 5 na laki sita. Kwa pesa ya Kitanzania ni bilioni 13 kutoka kwenye mali za Nipsey kwa ajili ya malezi ya mtoto wao Cross, pamoja na asilimia 50 ya umiliki wa duka la ambalo linafahamika kwa jina la The Marathon Clothing Company. Ni moja kati ya duka ambalo linafanya poa, lakini pia ndio duka ambalo alikuwa analimiliki bana msanii Nipsey. So mgao huo kwa mali kwa sasa hivi mke wake atachukua asilimia 50 ya duka hilo, lakini pia atapewa dola milioni 5 na laki sita, bilioni 13 kwa pesa ya Kitanzania. Mgao huo ni sehemu ya mgao kugawa mali za Nipsey ambao mali zake zinagawanywa kwa usawa katika matumizi tofauti tofauti na mwanamke wake huyo au mke huyo ambaye aliweza kuzaa naye watoto wake wawili, ambaye mmoja anafahamika kwa jina la Cross na mwingine Eman. Mali za marehemu zinajumuisha akaunti za benki zenye jumla karibu dola milioni 6 na miradi mbalimbali ya biashara kama Allman Inc, lakini pia Marathon Studio na The Marathon Clothing Company zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 11 kwa pesa za Kimarekani. Lakini pia rapa huyo ikumbuke kwamba aliweza kupigwa risasi tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2019 nje ya duka lake la nguo huko Los Angeles, California akiwa na umri wa miaka 33. Bana, imekuwa ni noma sana. Kifo kimetokea mwaka 2019, lakini pia mirathi yake, lakini pia mali ambazo alikuwa anazimiliki kwa sasa hivi, familia imeona si busara, lakini pia ni vizuri kabisa kuweza kukabidhi au kuweza kuwapa hata kidogo bana mke wake ambaye pia alikuwa na watoto wake wawili ambao ameweza kuzaa nao. So atachukua asilimia 50 ya maduka yake, lakini pia pesa ni dola milioni 5, lakini pia na zile asilimia za pesa ambayo ipo benki mpaka sasa hivi dola milioni 11 pia mwanamke wake ataweza kufaidika nazo. Kibongo bongo inaweza kufanyika hii au katika sehemu nyingine tofauti tofauti. Mtu akifa kwa miaka hiyo ambayo imepita sana, unaweza ukakumbukwa na familia. Drop comment yako hapo tuone maoni yako kuhusiana na issue kama hii hapa. Ziladi kabisa. That's my name.